Nature of forgetting. Our subtopic is don't forget what God has done. Amen. Don't forget ama usisahau kile ambacho Mungu ametenda katika maisha yako. Haleluya. Najua tunakaribia mwisho wa mwaka, bado tu wiki kama mbili tatu hivi ili tuweze kuvuka mwaka, na tunashukuru maana si kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunataka niseme ya kwamba tusisahau yale yote ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu, maana mwanadamu yeye ni kawaida ya mwanadamu, saa ingine huwa tunasahau. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusahau kile ambacho Mungu alitenda katika maisha yetu, ndiposa tunaposahau, wakati mwingine tunaweza kusahau na tukageukia mambo mengine, kwa sababu tunaona pengine hata yale ambayo tunayapitia pengine hayataweza kusuluhishwa, ndiposa tunageuka kwa mambo mengine, tunageukia mambo ambayo hayapendezi, tukasahau kule Mungu alikotutoa. Kwa hivyo our challenge today, tusisahau kule Mungu ambako alitutoa, maana kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Wewe ukiwa mahali hapa, tukiwa katika umri tofauti, kutoka uzaliwe mpaka mahali umefika, kuna mambo Mungu ambayo amefanya katika maisha yako. Na wakati Mungu amefanya katika maisha yako, usiseme ni kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Kila mmoja hapa akona ushuhuda, na tunaposahau yale Mungu ambayo ametenda katika maisha yetu, Mungu huwa hafurahii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi husahau, na kila mmoja, kila mtu husahau. Hakuna mtu asahau. Hata pale nyumbani unaweza kufanya mambo hivi ukasahau, ukakumbuka kumbe sijafanya kitu fulani. Pale kazini ukakumbuka kumbe sijafanya kitu fulani. Kwa hivyo human nature of forgetting, but don't forget what God has done into your life. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kusoma vifungu pale katika maandiko matakatifu, tuone watu ambao walisahau na yale mambo ambayo waliyapitia kwa sababu ya kusahau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waamuzi mlango wa pili, kitabu cha Waamuzi kama Judges katika English, Waamuzi mlango wa pili, tutasoma kutoka pale, our main text itakuwa mahali pale. So kama umepata si useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waamuzi tutasoma pale tukiteremkia chini, mlango wa pili kuteremka chini. Nitasoma. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu, nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mnafanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba bavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno hayo kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Basi hapo Yoshua alipowapa watu ruhusa waende zao, wana wa Israeli wakaenda kila mmoja kuuendea urithi wake ili kuimiliki hiyo nchi. Watu hao Tumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioiendea siku zao baada ya Yoshua. Hao walikuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
8 inasema, kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110, na wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heres katika nchi ya vilima vile vya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gashi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambao hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
11 inasema, wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamishia mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali wa Mahashothethi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamuona hapa Joshua alipokufa kulitokea kizazi ambacho hakikumjua Mungu, kizazi ambacho hakikuwa kinajua yale matendo Mungu aliyofanya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapoangalia wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, Mungu alitenda mambo makubwa katika maisha yao. Tunaona wakipita katika bahari ya Shamu, Mungu akafanya njia mahali palikuwa hakuna njia. Tunaona Mungu akiwalisha wana wa Israeli chakula kutoka mbinguni. Tukamwona Mungu akileta maji katika mwamba mahali kulikuwa hakuna maji. Wana wa Israeli wakasahau yale mambo. Kukatokea kizazi ambacho kilikuwa hakikumjua Mungu. Na katika hali ile wakaanza kuabudu miungu mingine, wakamsahau Mungu yale yote aliyofanya katika maisha yao. Swali ni je, hakukuwa na mababa ambao walikuwa ambao wameshirikiana? Hakukuwa na mababa ambao waliona yale Mungu alifanya katika wana wa Israeli, ndio wakafundisha watoto wao? Swali ni je, kwani hakukuwa na hata maandiko ama mambo ambayo yameandikwa ambapo wangesoma yale Mungu ambayo alitenda? Maana Mungu alikuwa amewaambia basi hizi sheria mtaziandika, zitawasaidia watoto na watoto wa watoto wenu. Lakini sasa hapa Yoshua amekufa, kumetokea kizazi ambacho hakimjui Mungu, wakasahau yale yote Mungu aliyowatendea. Asubuhi ya leo kuna mambo ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu amekutendea kutoka wewe ulipozaliwa mpaka wakati kama huu. Kuna mambo ambayo Mungu alitenda katika maisha yako. Wakati mwingine huwa tunasahau. Wakati mwingine huwa tunasahau ni wapi Mungu ametutoa. Wakati mwingine tunapofanikiwa, tunaona tumefanikiwa kwa sababu ya nguvu zetu. Tunaanza kusema ni mimi, kama sio mimi kufanya hivi haingewezekana. Haleluya.
Amina.
Mungu hana mambo mazuri katika maisha yetu, na mawazo anayotuwazia na mawazo mema hata kutupa tumaini katika siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine Mungu anapokutendea mambo, usisahau ulikuwa mgonjwa, Mungu akakutoa katika hali ile, umepona. Bwana Yesu asifiwe. You have a testimony.
Amina.
Wakati mmoja ulikuwa unalala katika nyumba ya makuti, saa hii unalala katika nyumba ya kifahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usisahau kule ulikotoka. Wakati mwingine kuna ile sometimes it's good hata zile picha za kitambo ukaziweka. Haleluya.
Amina.
Ukaziweka zingine unaonyesha watoto wako ni wapi Mungu alikutoa, ulikuwa uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ulikuwa unaendesha baiskeli, sasa hivi uko na gari.
Amina.
Ni vizuri sana ukakumbuka ni wapi Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata saa ingine ile kitanda ya kitambo, unajua kitambo kulikuwa na vitanda ambavyo vilikuwa vinatengenezwa, vitanda ambavyo ulikuwa umelalia, sijui zilikuwa ni za kitambo, na vitanda vya mpira. Haleluya! Kuna vitanda vingine vya kamba, ukilala hivi unaingia tu. Haleluya! Sasa saa hii kuna vitanda vya mbao. Ni vizuri sana unawasimulia watoto wetu, hata wengine hawajui hizo vitanda vya kitambo vile zilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli. Amina.
Sasa saa hii unalalia kitanda ya 5 by 6 ambayo iko ya mbao, unalala vizuri, you are comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuweka ukaonyesha watoto wako, ukasimulia watoto wako ile hali ambazo zilizipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukatangaza huyu Mungu wako kule alikokutoa. So it is important zile picha za kitambo vile ulikuwa, haleluya, zile picha ukapigwa. Saa hii kuna nguo huwezi kuvaa kwa sababu pengine umenenepa. Wakati mmoja ulikuwa uko 1 GB. Haleluya. Sasa saa hii wewe ni mtu ambaye Mungu amekubariki. Tusisahau kule ambako Mungu alitutoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuwe na ushuhuda, tunaweza kushuhudia watoto wetu. Unajua hata sijui miaka inayokuja kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumwamini huyu Mungu na tuwe tunaweza kufundisha watoto wetu matendo makuu ya Mungu aliyofanya katika maisha yetu, ili nao vizazi vyao navyo vitaweza pia wanaowasimulia ile babu alikuwa anafanya hivi, babu wa babu wa babu naye alikuwa kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusisahau kule Mungu alikotutoa, kwa sababu mwanadamu ni wa kusahau.
Amina.
Tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kuwa tunaweza kukumbuka kule tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeponywa, wakati ambapo umepitia mambo mazito, Mungu akakutoa katika ile hali, usisahau kule ulikotoka, hata majaribu yaje namna gani, maana majaribu huja, majaribu huja kwa mwanadamu, shida huwa ziko, lakini usisahau ni wapi Mungu alikokutoa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Some hiyo Deuteronomy chapter 8 ama Kumbukumbu la Torati 8. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11. Jihadhari usije ukasahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukukweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zako na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kwamba Itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema basi tusisahau kule Mungu alikotutoa. Tusisahau tunapobarikiwa, tunapokuwa na afya nzuri, tunapoinuliwa, tusisahau ni wapi Mungu alikotutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hivi watu wataenda kubarikiwa, jina la Bwana libarikiwe. Watu wataenda kuinuliwa.
Amen.
Wakati utainuliwa, maana watu wengine wanakujaga kanisani wakishabarikiwa kwa sababu wanataka kile tu Mungu ako nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakishakubarikiwa wanatoka makanisani. Ndio sababu utapatana na magari makubwa makubwa yamesimamishwa katika mbaa, na wale ni watu walikuja wakaombewa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio utakutana na watu ambao ni watu walikuwa waimbaji wa kanisani, na kwa sababu wamebarikiwa sasa hivi hata kwenda kanisani inakuwa ni ngumu. Usisahau kule Mungu alikokutoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya leo ama asubuhi ya leo, maana Mungu alienda kubariki watu. Kuna watu watainuliwa, kuna watu watabarikiwa, lakini usikawahi sahau kule Mungu alikokutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ili hii iwe ni testimony, na kama Mungu amekuinua, wacha nao ukaweze kuwafundisha watoto wako kumuhusu huyu Mungu, huyu Mungu aliyekutoa katika hii situation.
Amen.
Waeleze watoto wako, nao watoto watawaeleza watoto wa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mika 6. Mika 6. Mika 6. Mika 6, anza mstari wa kwanza.
Basi sasa sikieni asemavyo Bwana. Simama ujitetee mbele ya milima. Milima navyo na visikie sauti yako. Sikieni enyi milima, mateto ya Bwana, na ninyi enyi misingi ya dunia iliyo imara. Kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye atahojiana na Israeli. Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu. Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa. Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu watangulie mbele yako. Enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyojibu Balaamu mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu hata Gilgali, mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana.
Oh, yes. 6.
Nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Ee mwanadamu, yeye
Amekuonyesha.
amekuonyesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Baada ya hayo yote Mungu amekutendea, baada ya hayo yote Mungu ambayo alitenda katika maisha yako, anahitaji tu ukatende haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni katika hali ya kumpenda Mungu na kutafakari yale matendo yake yote ametenda katika maisha yako.
Kwa nini basi husahau yale yote yaliyofanyika, yale yote Bwana Yesu Kristo aliyotenda ni kwa ajili ya maisha yako, akakutoa katika hali ya utumwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tusimpende katika hali ya kuwa wanyenyekevu na kupenda rehema na kutenda haki kila wakati? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini tusahau yale yote? Tujitoe katika hali ya kumtumikia, tujitoe katika hali ya kueneza Injili. Juzi tulikuwa mahali na tukakula mkate na tukakunywa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili iwe ni remembrance katika ile hali ambayo alifanya katika ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yale yote nayo tuweze kuwafundisha watoto na watoto wetu katika hali ya kuhubiri, kwa sababu kuna wachungaji, kwa sababu kuna wahuduma katika kanisa, ili waweze kutangaza vile uzuri wa Yesu ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini tusahau? Kwa nini tusahau yale yote ambayo Bwana alitenda katika maisha yetu? Pale msalabani akavumilia kwa ajili ya maisha yangu na wewe, akafanyika laana ili nami niwe huru. Kwa nini tusahau mambo kama yale? Kama ni kutenda kazi ya Mungu, ni kama tunasukumwa, tunasahau yale yote Mungu alitenda katika maisha yetu. Tunakuwa na mazoea, hata karakta zetu zinafaa ziwe tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Watu wa dunia ni tofauti na wale watu ambao wanamjua Yesu. Lakini tuko makanisani, lakini yale mambo tunayafanya ni kama mambo ya watu wa dunia tu. Unajua kuna mambo ambayo sisi kama Wakristo, watu ambao tumeokoka, kuna mambo ambayo hayafai kutendeka katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mpaka tujiweke katika kiwango kingine, mpaka tujiweke tabia zetu ziwe ziko tofauti kama Wakristo, kwa sababu tunamjua Yesu na yale mambo yote ambayo alifanya pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tulikuwa mahali tukafundishwa, Paulo anasema mambo yote niliyahesabu kuwa mafi, ingawa yalikuwa ni faida, lakini kwa sababu ya huyu Kristo nikayahesabu yawe mafi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo matendo mengine inabidi tu sacrifice. Let us sacrifice. To sacrifice ni kwa ajili ya huduma. Amen. Wacha tuwe watu tofauti, na tukikuwa hivyo, nao hawa ambao wanainuka wataona yale matendo yote ambayo Yesu Kristo alifanya, na tutakuwa kielelezo kama vile mwenyewe alituachia kielelezo.
Amina.
Tulisoma last time katika Second Peter, aliyavumilia yote ili awe kielelezo katika sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusisahau yale yote ambayo Yesu Kristo alifanya pale msalabani.
Amina.
Tusisahau kule ambapo tulitoka na matendo makubwa ya ajabu ambayo Yesu Kristo alifanya ni kwa ajili ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Nataka ukumbuke ya kuwa ulete katika akili ni mambo mangapi ambayo Mungu amekusaidia, amekutoa katika hali iliyokuwa ngumu, ameweza kukuprovide, amekutosheleza na tena akakupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua sometimes kuna wakati kumefanyika mambo mahali, kuna rescue team ambayo huwa inaenda ina rescue wale watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo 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 naye Mungu kuna mambo ambayo ametuondolea, yaani tulikuwa katika hatari fulani, Mungu akatutoa katika ile hatari, ameweza kutusaidia akatutosheleza, na tena zaidi ya yote akatupatia wokovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusahau mambo kama yale?
Amina.
Kwa nini tusahau yale yote ambayo Mungu alitenda katika maisha yetu? Ni wakati wetu sasa, tunaweza kuchukua hatua. Kama ulikuwa umesahau, fikiria yale yote, renew. Najua kitambo kulikuwa na kaseti zilikuwa za kitambo, unasikia renew. Amen. Urudie kule nyuma, unaizungusha ile kaseti mpaka inaenda pale nyuma kabisa, Na huyo huyo Mungu hajabadilika. Yule alikuwa pamoja na wana wa Israeli, yule Mungu ambaye aliwaongoza katika jangwa, huyu Mungu yuko pamoja nasi hata asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko pamoja nasi, anaishi na sisi, anatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho unapitia asubuhi ya leo?
Amen.
Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Usisahau kule Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza pitia katika changamoto, unaweza pitia katika mambo mazito, ukasahau yale Mungu ambayo alifanya katika maisha yako. Juzi nilikuwa naangalia movie nyingine. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naangalia movie nyingine pale, mwanamke kulikuwa kwa hakuna pesa, lakini akatumika na pepo, akaanza kutoa wazazi wake sadaka ili apate kutajirika, lakini there was consequences. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kulikuwa na consequences, kwa sababu baada ya hapo naye alikuja ikawa sadaka zimeisha, na wale ambao wamebaki pale ni watu wanamjua Mungu, wakaanza kuomba. Baadaye yeye naye akafa. Haleluya! Kwa hivyo yale mambo tunayoyapitia asubuhi ya leo, yale mambo tunayoyapitia katika maisha yasitufanye tukasahau kule Mungu alikotutoa.
Amina.
Tena tusitake mambo ya haraka haraka, maana Mungu wetu huwa anaenda step by step ili aweze kutubariki. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo?
Amen.
Simama kwa miguu yako. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo? Unaona ni kama haiwezekani, lakini Biblia inasema I can do all things through Christ who strengthens me. Haleluya. Ni nini ambacho unakipitia asubuhi ya leo?
Amen.
Ukiwa mahali pale, hebu tafakari ni nini Mungu ametenda katika maisha yako. Siku moja.